Ya, iko hivi, kwa mwanamke kuangaliwa uzuri ili kuolewa ni sababu ya mwisho kabisa. Mwanamke ukitaka kumuoa usiangalie uzuri wake, yaani uzuri ni jambo la mwisho kabisa, ni chombeza. Kwa mwanaume kutaka kuoa, tamaa ya mwili ni sababu ya mwisho kabisa. Tamaa ya mwili ni sababu ya mwisho kabisa. Kwa ajili ya tendo la ndoa kumuoa mwanamke, hiyo ni sababu ya mwisho kabisa. Usijichanganye, usijichanganye, usijichanganye ukaongozwa na hisia za matamanio. Usijichanganye ukaongozwa na matamanio ukaenda ukaoa mtu. Usifeli hicho kitu. Ukifeli hapo kuisha. Tendo la ndoa lichukue hata lisali moja, wakati maisha ni masaa 24, 23, yote masaa unafanya nini na mtu? Sasa hivi maadili yamepungua. Sasa hivi masuala ya kutakiwa kuchunguza yanatakiwa yazidi. Yaani kipindi hiki maadili yamepungua na sisi ndio wala hata kuchunguza hatuchunguzi. Zamani watu walikuwa wanatuma watu, wanaulizia, wana nini, lakini sasa hivi utasikia nimeswali sijui nini, nimeona imeendana sijui nini nini, mtu huyo anaingia. Umekutana tu sijui wapi, afu watu hawachunguzani, hawafuatilii. Ongea na mtu mtambue. Wakati unaongea pale, hisia ziweke pembeni, tumia akili timamu. Eh? Mtu akiwa anaongea na kuonesha ubongo wake ukoje, utazame ubongo. Usisikilize mara unasikiliza sauti yake nzuri, unasikiliza mara midomo yake, unasikiliza sijui nini, unajikwamisha mzee, unajifelisha. Kwa mwanaume kuangalia kuoa ni sababu yake ya kwanza ya kuoa ikiwa ni tamaa ya kimwili, anafeli, anafeli. Kuna watu sasa hivi wanakuambia ukitaka kupoteza furaha yako, yani ukitaka kufeli maisha yako, oa. Hao watu usiwazanie kama hawapendi sijui swala la ndoa sana. Kuna mambo wameyaona ambayo ni vitu vya kutiliwa mkazo na vitu vya kuzungumzwa zaidi kwa undani na vitu vya watu wawe tuwe makini navyo. Kwa hiyo tamaa ya mwili ni sababu ya mwisho kabisa. Hakikisha vitu vingine vya msingi vyote viko sawasawa, alafu ndo mwisho wa siku unasema okay, aya, hapa sasa ndo niende hapa.